Nisamehe, sehemu ya 25. Mtunzi na mwandishi anaitwa Hans Marcelin na msimulizi ni mimi FelixMwenda. Nambari zetu ni 0677 062 012. Sehemu ya 24 tulisha pale ambapo mara tu baada ya kupata gari nikawa na wahi nyumbani. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya 25. Macho niliyatoa pima baada ya kwenye mlango wa chumba changu kukutana na watoto wadogo wa umri wa kati ya miaka 2 mpaka 3 wakiwa wanacheza. Nilishangaa sana kukuta vile. Nikasimama tu nikiwa nawatazama. Gradi, sauti ya kike kutokea ndani ya chumba kile changu ikasikika ikiwa inaita. Naam, mmoja kati ya wale watoto akaitika. Njoo babangu. Haya, anakuja. Yule mtoto alizungumza huku akiwa ananyanyuka na kwenda ndani, na kisha akafuatiwa na mwenzake aliyekuwa anacheza naye. Alikuwa ameitwa yule mtoto. Alikuwa ameitwa kwenda kule ndani katika chumba changu nilichokuwa naishi. Bado nilikuwa na sura ya mshangao. Nikazipiga hatua kusogelea mlango wa chumba kile. Nikaufikia, nikaugonga mlango ule kubisha hodi. Karibu. Ile sauti ya kike kutokea ndani ikajibu huku ikiwa inafuatiwa na mtoto yule aliyekuwa ameegeza sauti ile. Nikasimama nikisubiri huku kichwa nikiwa nimekiinamisha chini. Mawazo lukuki yalikuwa yamejaa kwenye kichwa changu. Nilikuwa nafikiria tu. Nilikuwa na mawazo mengi sana muda ule. Karibu. Nikashtuliwa na sauti hiyo, na mara baada ya kunyanyua uso wangu nilikutana na binti ambaye alikuwa ni mgeni kabisa katika macho yangu. Nilikuwa simjui kabisa binti yule. Asante, nikajibu huku bado maswali mengi nikiyajenga katika kichwa changu. Bado dada yule alikuwa amesimama akiwa ananitazama tu. Alikuwa ananitazama yule dada. Samahani, nikaanzisha mazungumzo. Bila samahani kaka, yule dada alizungumza huku akiwa tayari kunisikiliza. Nilikuwa nimesafiri kwa miezi kadhaa na mimi ndiye niliyekuwa nimepanga katika hiki chumba. Nilizungumza vile huku nikiwa namtazama. Yule dada alikuwa makini sana kunisikiliza. Nikaendelea kuzungumza. Sasa nashangaa kwamba nimerudi na kuona wewe ili hali sikukabidhi chumba kwa mtu yoyote. Yule dada alizivuta pumzi zake ndefu na kisha kuziachia taratibu. Kwanza naomba nikupe pole. Mimi hapa nimehamia hata mwezi haujafika na nilikuta chumba kikiwa tupu kabisa. Sasa hapo sijui wewe imekuwaje. Labda nikuulize tu, umezungumza na mwenye nyumba? Hapana, sijazungumza naye. Ndo kwanza nafika na hivi ndo kwanza najua kwamba chumba changu kimepangishwa. Basi cha kukusaidia kaka yangu, wewe zungumza na mwenye nyumba tu. Nikachoka mara baada ya majibu yale. Nilichoka. Nikaegemeza mgongo ukutani huko nikiwa naonyesha dhahiri kwamba nimechoka mara baada ya majibu yale. Nilikuwa nimechoka kiukweli. Simu yako inasalia, unisaidie kuzungumza na mwenye nyumba. Nikamtupia swali yule dada ambaye bado alikuwa amesimama pale mlangoni. Hebu ngoja niangalie. Alizungumza huku akiwa anaingia ndani. Baadaye akarejea na simu mkononi, akanipatia, na alikuwa ameshazipiga zile namba za mwenye nyumba tayari. Nikaichukua simu hiyo huku nikiwa nasikilizia kipindi inaita. Halo, sauti ya upande wa pili wa simu ikazungumza ishara kwamba simu ile ilikuwa imeshapokelewa tayari. Mzee, habari? Salama tu, za kwako? Njema tu mzee. Ndiyo. Sasa mzee, bwana, mimi ni mpangaji wako, naitwa Hans. Nilizungumza vile huku nikiwa namsikilizia. Nikaendelea mara baada ya kugundua kwamba ameshanitambua tayari. Nimekuja hapa kwenye chumba ulichonipangisha, hasa nashangaa nakuta mtu mwingine umeshampangisha. Sasa nakuwa sielewi protocol ipi ambayo imetumika mzee. Unataka protocol? Protocol iliyotumika hapo ni mkataba niliyokupangisha kwenye nyumba yangu kwamba ikifika saa 6 usiku wa usiku ambayo kodi inaisha, na kama hujatoa taarifa yoyote basi unatakiwa uhame.
Na wewe hadi sasa hivi imepita miezi mingapi tangu mkataba tulioandikishana kuisha? Na sasa mzee, ubinadamu unasema hivyo? Wewe umeuliza kuhusu protoko kijana. Ndio hivyo, nilichukua mjumbe mara baada ya kuona mwenzangu hutoi taarifa yoyote na simu upokei. Tukatoa vyombo, nimeviweka store. Hivyo nilikuwa nasubiri urudi tupige mahesabu ya tangu kodi yako iishe mara siku nilizokutunzia vyombo vyako. Unilipe pesa zangu nikuachie vyombo vyako. Sikuwa tena na la kuzungumza zaidi ya kuruhusu simu ile ikatike kwa kubofya kitufe chekundu. Nilimpatia yule dada simu yake. Nilikuwa sina cha kuzungumza tena. Pole sana kaka yangu. Nilizungumza tu vile huko nikiwa na sonya sonya. Ndio dunia dada yangu. Ili mradi sijawa mbuzi, basi mitihani haipingiki. Ni kweli kaka yangu. Lakini nimekuonea huruma sana. Yaani mwili wote umeniishia nguvu. Nimewaza kama ndo mimi hivi yani. Usijali dada yangu. Lakini dada, nikaita na kumtazama yule dada. Ndiyo kaka. Akaitika huku akiwa ananitazama pia kwa makini. Naomba unisaidie angalau buku mbili tu nifanye nauli. Nataka niende kwa dada yangu nione angalau nitapata vipi akili. Nikazungumza huku nikiwa naficha aibu iliyokuwa imeusakama uso wangu. Nilikuwa nimezungumza vile. Da, kakaangu. Nilikuwa napenda sana nikusaidie, lakini mimi mwenyewe hali ni mbaya sana. Hivi ninavyokuambia hapa chakula cha mchana hata sijui tunakula kitu gani. Mume wangu ndo kaenda kibaruani kuchakalika. Labda tuone akirudi anaweza kuja na chochote kitu. Ningekusaidia. Ningekuwa nayo kaka, ningekusaidia. Yule dada akajieleza hata yale ambayo nilikuwa sipaswi kabisa kuelezwa. Nikabaki nikiwa najisikia aibu tu kwa kumwomba kiasi hicho cha pesa, kwa sababu hiyo ni sawa na kuiomba maiti damu. Nilikuwa najiona aibu mwenyewe. Da, pole. Basi nisaidie tena simu yako. Akanipatia, nikaipokea. Siku hizi hali ni ngumu sana we kakaangu wewe. Yaani acha tu. Dada yule aliendelea kuzungumza kimasikitiko kipindi mimi nikiingiza namba za Joyce kwenye simu ya yule dada. Nikazipiga zile namba mara baada ya kukamilika tarakimu zote za namba zake. Nikaweka sikioni kusikiliza. Nilikuwa nahitaji kumpigia Joyce. Namba unaipigia imefungwa. Sorry, the number you are calling is invalid. Nikajizungumzia vile kwa mshangao huku nikikata simu ile. Nikaitazama, lakini bado ilikuwa ni yenyewe. Nilikuwa nastaajabu kuambiwa kwamba namba ilikuwa sio yenyewe. Nikajaribu kuipiga tena, lakini jibu lilikuwa ni lile lile. Aise. Yaani kweli hiki ndio kifo kile cha nyani, miti yote inateleza. Nilizungumzia nikigeuka kumpatia ile simu yule dada, lakini alikuwa hayupo pale mlangoni alipokuwa amesimama mwanzo. Mara baada ya kumuita, aliweza kuja. Nikamkabidhi simu yake na kuanza safari ya kuondoka. Na kwa kuwa kutoka kwangu mpaka alipokuwa anaishi Joyce hakukuwa na umbali mrefu, kwa hivyo nikaamua kutembea kwa miguu mpaka nyumbani kwa Joyce. Mara baada ya mwendo mrefu nikafanikiwa kufika, lakini nilishangazwa mno na mabadiliko ya nyumba hiyo aliyokuwa anaishi Joyce. Ilikuwa imezungushiwa fensi kubwa, huku nyaya za tahadhari za ulinzi wa umeme zikiwa zimeuzunguka ukuta ule. Vile vile getini kulikuwa na picha ya mbwa iliyosomeka mbwa mkali. Nilikuwa nimestaajabu vile. Nilikuwa nashangaa sana kuona mabadiliko yale nyumbani kwa Joyce. Nikajifikiria kwa muda nikiwa nimesimama getini pale, lakini hatimaye nikaamua kubisha hodi kwa kugonga mlango ule. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 25 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nisamehe. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 26. Mimi naitwa FelixMwenda, mtunzi anaitwa Hans Marcelini.